Leo hii ni uzinduzi wa kampeni visiwani Zanzibar, ambapo mheshimiwa mgombea wa urais visiwani Zanzibar kwa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuzungumza na wananchi mara baada ya kuzindua kampeni hizi, na tumepata fursa ya kuzungumza na wafanya biashara mbalimbali, lakini pia na wananchi mbalimbali wakielezea matumaini yao na matarajio yao kwa kile ambacho wanategemea kukisikia kwa siku ya leo kutoka kwa mgombea huyu, na slogani yake ambayo amekuja nayo hivi sasa, uongozi ambao unaacha alama. Je, wananchi wanazungumziaje huu uongozi ambao unaacha alama? Hii ni Coconut FM na mimi ni Lubna Castro.
Sisi tunapenda kusikia tukiwa tupunguziwe baadhi ya vitu kama tuseme ushuru, kodi na nini na vitu vingine ambavyo vinajenga kwa sisi wafanyabiashara.
Labda kwa hii miaka 5 ya nyuma ambayo ameimaliza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuna mazuri yapi ambayo unaweza ukamwelezea Mheshimiwa mgombea urais?
Mazuri yapo mengi sana, yani yako wazi tu, manake hata kama kipofu anaona, manake hata kama haoni tu anasikia. Manake kayafanya mambo mengi, mambo mazuri mazuri, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie apate tena ili azidi kutufanyia mazuri zaidi.
Kampeni ya leo nataka nimsikilize tu, maana sijawahi kumuona. Mimi nataka nimuone tu.
Hujawahi kumuona, nataka umuone.
Sijawahi kumuona.
Sasa kwa mfano umekutana naye huyu hapa Hussein Dr. Mwinyi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kitu gani ambacho utamwambia au kitu gani ambacho utamshauri?
Nampongeza tu Hussein Mwinyi kwa mambo aliyoyafanya mpaka sasa hivi, tunampongeza sana, na sasa hivi tunampa tena mitano tena ya Rais Mwinyi.
Nimekuja hapa leo kwenye ufunguzi wa kampeni. Kwa hiyo leo tumefungua kampeni yetu, tumekuja kusherekea, tumekuja kufurahika na wanachama wote, tunashukuru sihaba. Kwa hiyo Mwinyi oye, mitano tena. Kwa leo ambacho ninatarajia ambacho nikisikie, kwanza kabisa ni ufunguaji wa kampeni, tuna furaha na halafu napenda kusikia habari ya utulivu, amani katika nchi yetu. Mimi ambayo kiongozi, alama ambayo ametuachia ni alama ya kutengeneza kwanza mashule, mahospitali, mabarabara, pia na huduma ya maji. Tunashukuru huduma ya maji safi, haina shida wala haisumbui. Tunashukuru si haba, mashule mengi tu na mahospitali ya kutosha, si haba. Ndizo alama ambazo ametuachia, na tunategemea kwa mitano tena atatuachia alama zaidi ya hizo.
Mimi nadhani nikiwa ni balozi ni kusherehesha tu, kwa sababu mipango mizima tunaijua, utekelezaji wake tunauona. Nadhani leo ni kwa ajili ya kuhamasisha wananchi na pengine kuwapa moyo wale ambao pengine wanasuasua, lakini sisi mabalozi tunajua kazi zote tayari tumemaliza, watu wote tayari tumewapanga. Kama unavyojua kuwa uongozi unaanzia kwenye mashina. Kwa hiyo tuko hapa kupeperusha bendera, kupeperusha picha yake, watu waone na dunia itutizame, kwa tuko wengi, hatufanyi magumashi. Nadhani tunayaona, kama nilivyosema mimi ni balozi, tunayaona masoko tu kama tuko London, flyover tunaziona. Kwa hiyo asona maendeleo, sisi tunasema mtu abaki na kadi yake ya chama chengine, lakini Oktoba sote tutiki ndani ya CCM.